Kuja hapa. Ameomba ya kwamba msaidie na troli aanze kuuza mayai kwa sababu ni yeye anategemewa katika hiyo familia, kwa sababu mwenye alikuwa anategemewa Kiding'oi saizi ako na shida ya macho na haoni vizuri, anahitaji kwenda operation. Sasa ameniambia kwamba yeye alikuwa ameolewa na baada ya kuolewa wakakosana na mzee na akadungwa visu mbili kwa mguu na huyo mzee. Sasa yeye anasema mtumishi, juu ako na mimba na hana otherwise na familia yao inateseka, umsaidie na troli tu aende aanze kuuza mayai, asaidie mamake ambaye ni mgonjwa ako kwa wheelchair, na pia asimame na familia na ako hapa.
Baba, tunashukuru kwa watumishi wako kwa moyo wa huruma na upendo. Leo tu
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe tena. Mimi naitwa Zam, mimi ni sister ya Kiding'oi mdogo. Na kwa saa hii situation yetu imeenda vibaya juu mamangu aligonjeka juu ile wheelchair yake ni mzito. Alafu Kiding'oi macho yake aliambiwa anafaa kufanya operation sababu anashinda kupata accident hadi kwa barabara. Sasa yeye haendeshi pikipiki.
Na wewe ulidungwa visu na nani?
Mimi mwenye alikuwa amenioa ni chizi wa Getuamba.
Ali?
Mwenye alikuwa amenioa ni wazimu wa Getuamba.
Ni wazimu wa Gituamba? Ni wazimu aje? Ni wazimu namna gani?
Huyo kijana alikuwa ananitesa vile nilimuomba pesa ya skana akanidunga visu mbili, alafu akanifukuza saa 6 usiku karibu niuliwe hapo Getuamba.
Getuamba kule Mwiki. Na hii mimba ni ya nani?
Ni yake.
Na uko na mtoto mwingine?
Sina mtoto mwingine.
Oh. Pole. Na Mungu atakusaidia, tutakusaidia. Na wale wanakuona social media kama wako na uwezo wa kukusaidia pia watakusaidia. Mimi nitakupatia kreti 10 za mayai.
Pastor, utakuwa umeniokolea walai.
Asante.
Mungu akubariki.
Na umelilia watu wangu sana. Wamenisumbua kwa ofisi. Anaitwa Baby, amenisumbua yule sana. Akiniambia wewe saidia huyo msichana. Ako na shida sana. Yule.
Sijakuja mara moja pastor, nimeishi kukuja hapa hadi kabla hujaanza kusimama. Nimeishi kuwa mshirika wako sana.
Wow. Hata kabla sijaanza kusimama. Kuja umpatie kreti 10 za mayai uende uanze biashara. Umesikia alikuwa anadungwa kisu na ule alikuwa amemuoa. Alimfukuza usiku kutoka Getuamba. Saa hii ako na mimba. Kwa hivyo sasa ako sawa. Sema ako sawa. Na troli ya mayai. Si iko sawa troli? Na umwekee pesa ya nini ya pia kwa hiyo kreti 10 muongeze kitu kidogo ya kubebesha ya pikipiki mpaka huko nyumbani kwao.
Asante. Hey. Katika dunia iliyojaa maumivu, wapo wanaolia bila tumaini, lakini Mungu akai.